Wallahi ma khalaqa al-ilahu wala bara basharan yura ka Muhammadin baina al-wara ya sayyid al-uqala'i wa ya khayra al-wara ya man ataita ila al-hayati al-mubashshira wa bu'ithta fina bil-Qur'ani hadiyan wa tala'ta fina badran nayira hamdaka ladaika ya Rasulullah. Ama baada ya kumshukuru Allah na kutaka nyingi ya ziada ya rehma na amani ziende kwa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, watukufu wa Islam, tutazungumzia baadhi ya aya zilizomo ndani ya Qur'ani katika kujaribu kufahamishana uzito wa Qur'ani na kwa namna gani tunaweza kumwogopa Mwenyezi Mungu ili tuweze kupata pepo yake. Wana wa chuoni mmoja anatueleza ya kwamba man lam yashfihi alqur'ana fala shifahu Allah wa man lam yakfihi fala kafahu Allah, yoyote ambaye hatatoshelezwa na Qur'ani, yani mtu yoyote ambaye Qur'ani haitamtosheleza ajibashirie ya kwamba hatatoshelezwa na Mwenyezi Mungu. Na yeyote ambaye hatakubali ya kwamba Qur'ani ni ponyo, ponyo ya mwili na nafsi, aelewe ya kwamba na Mwenyezi Mungu hatamponya maradhi yake. Na ushahidi wa maneno haya ni pale aliposema ya kwamba ikiwa mwanadamu ana matatizo, ana shida, ana dhiki, basi Qur'ani inatosha kumuondolea shida zake na dhiki zake. Qur'ani inaweza ikamuondolea shida zake na kumfanya kuwa katika hali nzuri. Sasa kuna aya tatu ambazo napenda kuzizungumzia, tatu tu. Hizi aya zimo ndani ya Qur'ani. Aya hizi zina ujumbe mbili, kila aya moja iko na ujumbe mbili. Maana yake katika hizi ujumbe mbili, kama utakubali ujumbe moja, ya pili na ya pili ukaikataa, pia hautakubaliwa japokuwa umekubali ujumbe wa kwanza. Aya ya kwanza, atiu llaha wa atiu rasul, mtii Mwenyezi Mungu na umtii Mtume Muhammad. Ikiwa wewe utasema mimi namtii Mwenyezi Mungu na wala sina habari za kumtii Nabii Muhammad, maana yake ile toa yako ya kumtii Mwenyezi Mungu hali ya kwamba umekataa kumtii Mtume Muhammad haitakubaliwa. Yenye kukubaliwa ni wewe kumtii Mwenyezi Mungu kisha umtii na Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na hapa ndio utaona ubora wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwani hata tukielezwa mtu akiingia katika Uislamu japokuwa ana dini nyingine, sasa anasema mimi hivi leo nataka niingie katika Uislamu. Wakati anaingia katika Uislamu ni lazima atamkishwe shahada zote mbili, yani la ilaha illa Allah iko 12 harfan, ni harufi 12. Kisha Muhammadun Rasulullah na yenyewe 12 harfan, na yenyewe ni harufi 12, yani zinakuwa harufi 24. Hii inamaanisha nini? Ukisema la ilaha, yani huyu jamaa akisema la ilaha illa Allah Muhammadu Rasulullah, hali ya kuwa hakuwa Muislamu, na akitamka haya maneno ya maana shahada ya kwanza ya Allah na ya kumkubali Mtume Muhammad, maana yake yeye tayari mwili wake umekwisha kuingia kutafuta uwasiliano baina yake na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo kusema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammad Rasulullah, kwa kusema haya maneno tayari mwili wake unapata mawasiliano baina yake na Mwenyezi Mungu, kwa sababu amemkubali Mwenyezi Mungu na akamkubali Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leo tuna watu unakuta wanakueleza mimi namwamini Mwenyezi Mungu, lakini habari za huyu mtume wao bwana, hapana, hiyo toa haitakubalika. Japo umpende Mungu kwa mapenzi ya kiasi gani, midhali wewe haumpendi Mwenyezi Mungu, maana yake toa yako ya kumpenda Mwenyezi Mungu na hali ya kuwa umpende Nabii Muhammad haitakubaliwa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akitueleza katika Qur'ani ya kwamba, akitueleza katika Qur'ani, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatihi wala tamutunna illa wa antum muslimun, enyi mliomwamini Mwenyezi Mungu, muogopeni Mwenyezi Mungu uhaki wa kumuogopa, yani muhakikishe musife, yani ikiwa mauti itakukuteni muhakikishe mauti na wakuta hali ya kuwa mko Waislamu. Ikiwa mnataka kufa nyinyi ambao leo mnasema ni Waislamu mkiwa wazima, basi hata mauti ikija uhakikishe mauti ikikukuta ikukute hali ya kuwa wewe uko Muislamu. Ndo ile taqullaha Haqqa tuqatihi wala tamutunna illa wa antum muslimun, muogopeni Mwenyezi Mungu ukweli wa kumwogopa na msife, yani mauti isikukuteni, bali mauti ikitaka kukuteni basi muhakikishe munakufa hali ya kuwa mko katika dini hii ya Kiislamu. We unadhani Uislamu ni mavazi? Unadhani Uislamu ni kabila? Unadhani Uislamu ni umbile? La, Uislamu sio umbile. Uislamu ni kufanya matendo yale ambayo anayaridhia Mwenyezi Mungu. Na ndio maana tumehakikishwa kwamba tusife hali ya kuwa tumekufa hali ya kuwa ni Waislamu. Hii ni twaa ya kwanza ya kumtii Mwenyezi Mungu. Mungu anasema tumtii Mwenyezi Mungu kwanza. Katika twaa ya kwanza tuhakikishe tuko Waislamu, na tukiwa tunakufa tuhakikishe sisi ya kwamba ni Waislamu. Leo wapo Waislamu wengi watoto wao wameritadishwa na wazazi wamekubali ile hali, na bado wanawaona ni watoto wao na bado wanawapenda, hali ya kuwa wamemkana Mwenyezi Mungu, wamemkana Nabii Muhammad, na mama bado anaenda kutembea kwa mtoto wake ambaye anaishi maisha ya ndoa na mtu ambaye si Muislamu, na baba amebariki ya kwamba mwana mtoto wa kike hana dini, hivyo anaweza kuishi naye. Hii tunasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Na mzazi kama huyu ajiandae ya kwamba fadaahu Allahu ta'ala ala ru'usil awwalin wal akhirin, Mwenyezi Mungu atamdhalilisha siku ambayo atadhalilisha watu wa mwanzo na mwisho. Uislamu sio mavazi. Watu wengi wanadhani Uislamu ni kuvaa kanzu na mahijabu. La, tunaelezwa la tufashini bitayalisi wal khuli kam min tayalisi suqu ajram ainaka min thawbihi fil janna wa yadaka min akhlaqi fi saysam fala yaghurannaka thiyabu nuqiyat fa innaha bilma'i wa sabuni nadhifa. Usinidanganye mimi kwa sababu ya mavazi kama vile kanzu, vilemba, majoho. Yani wewe uvae joho upite hapa, alafu mimi nianze kusema ule bwana atakuwa na imani kubwa ya Kiislamu eti kwa sababu ya majoho. Kule Arabuni kule kuna Wakristo wengi na wanavaa makanzu, wanavaa majoho. Kule Arabuni kuna wanawake ambao si Waislamu, wanavaa mahijabu, wanavaa maniqabu. Hatutawapima Uislamu wao kwa ajili ya mavazi yao. La, ndio tunaelezwa la tufashini bitayalisi wal khuli. Usinidanganye mimi kwa ajili ya mavazi. Kam min tayalisi suku ajram, ni wangapi wenye kuvaa mavazi hayo hali ya kuwa ndani wanaficha maradhi yao. Kuna mtu anavaa hijabu, havai kwa sababu ya sunna, kwa sababu Mwenyezi Mungu amesema ya ayuha nabii qul azwajik wa banatika wa nisa'il mu'minin yudnina alayhina min jalabibihin, kwamba waambie wewe nabii, waambie wake zako na watoto wako na wanawake wote walioamini ya kwamba wajifunike shungi zao. Kuna mtu havai kwa kutekeleza hii aya, la, anaumwa mabaranga kwenye mwili, mwili wake una ukurutu mwili mzima. Sasa akitembea na nguo fupi ule ukurutu utaonekana, ndiye anavaa hijabu. Huyo hatutasema anavaa hijabu eti ndio tumpime Uislamu wake kwa ajili ya hijabu. Huyo amevaa hijabu kwa ajili ya kuficha mabaranga yaliyoko kwenye mwili wake. Lakini kuna wengine wanavaa hijabu kwa kuwa anaingia katika guest house kwenda kufanya zinaa. Asipofunika uso wake kwa niqab, na ule mtaa watu wanajua ni mke wa bwana fulani, habari zitaenea, zitafika kwa mume wake. Ndiye anachukua nikabu na mahijabu anavaa, si kwa ajili ya stara ya Uislamu. Huyu anavaa kwa ajili ya kuficha uso wake, kwenda kwa ajili ya kufanya zinaa. Hatutasema mavazi ndiye tupime kwa ajili ya kipimo cha Uislamu. La, Uislamu sio mavazi wala Uislamu sio umbile. Uislamu ni nini? Alislamu huwa alkhudhui walinqiyadu lima jaa bihi rasul. Alislamu huwa istislam lillahi bitauhid. Uislamu ni kumwogopa Mwenyezi Mungu. Uislamu ni kumhofu Mwenyezi Mungu. Uislamu ni kumtii Mwenyezi Mungu na kufata yale yote maamrisho aliyokuja nayo Nabii Muhammad kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ule ndio Uislamu. Lazima tuwe na hofu ya kumwogopa Allah, na hatutapata hofu kama hatutakubali ya kwamba ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadu rasulullah. Kwanza tukubali Mungu ni moja na tukubali ya kwamba Nabii Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndiye Mwenyezi Mungu anatutaka tusife, bali tufe hali ya kuwa tuko Waislamu. Na ni Uislamu gani ambao tunatakiwa tuwe nao? Ni Uislamu wa kumuogopa Mwenyezi Mungu. Kwa vipi? Ukimuogopa Mwenyezi Mungu hautafanya matendo mabaya. Wale wote watu wenye kumuogopa, au hautafanya zinaa ikiwa unamuogopa Mwenyezi Mungu. Sababu Mungu anaona. Mungu anaona. Kuna watu wanaenda kufanya maasi baadaye wakikumbuka. Sayyidina Ali waliwahi kumuuliza Ali, wewe ulikwisha kumuona Mwenyezi Mungu? Ali akawaambia kwa kuwafanyia jokes, hivi nyinyi mnadhani mimi nitamwabudu yule nisiyemuona? Aliwafanyia jokes. Basi wale jamaa kwa kuwa ni makafiri wakasema, huyo Ali huyu inawezekana kweli amemuona, sasa atueleze huyo Mungu wake aliyemuona Ana kichwa cha ukubwa gani? Maana wanasema ni mkubwa, huyo Mungu wake aliyemuona ana umbile la namna gani? Kwa sababu ni mkubwa, huyo Mungu wake aliyemuona ni mkubwa kwa kiwango gani? Ali akaona hawa ni wajinga, akawaambia idha kana fil uyuni la tarah fa innahu alquluba tarahu bihaqiqatul iman. Ikiwa macho yangu mimi Ali hayawezi kumuona Allah, ni hakika macho yangu hayana uwezo wa kumuona Allah kwa sababu ya ukubwa wake, lakini moyo wangu mimi unamuona Mwenyezi Mungu kiasi ninamuamini na kumuogopa Mwenyezi Mungu. Manake jambo la kwanza katika taa ni kumuogopa Mwenyezi Mungu. Ukimuogopa Mwenyezi Mungu lazima utafanyiza matendo mazuri. Kwa hiyo ukisema atiu Allah wa atiu Rasul, kumtii Mwenyezi Mungu na kumtii Mungu na mtume wake, ndiye utakubaliwa. Hautasema kwamba mimi namtii Mwenyezi Mungu alafu simtii mtume wake, hautakubaliwa. Hii ni aya moja, lakini lazima ukubali vipengele vyote vilivyotajwa katika hapa. Aya ya pili, wa in jahadaka ala an tushrika bi ma laysa laka biilm fala tuti'huma wa sahibuhuma fi dunya ma'rufa. Ukiacha hii aya ukipanda juu kule, Mwenyezi Mungu anatueleza katika suratul Luqman, wa wasaina al-insana biwalidayhi hamalatuhu ummuhu wahnan ala wahn wa fisaluhu fi amain anishkuru li wa liwalidayka ilayya al-masir. Anishkuru li wa liwalidayka ilayya al-masir, nishukuru mimi Allah na wazazi wako wawili. Unishukuru mimi Allah na wazazi wako wawili. Hautasema mimi namshukuru Allah alafu wewe ukaacha kuwashukuru wazazi wawili. Hiyo shukurani yako Allah ataigeuza kuwa habaa manthura, itakuwa ni vumbi tupu. Shukurani inayokubalika ni shukurani ya wewe kumshukuru Allah, na baada ya kumshukuru Allah washukuru wazazi wawili. Wazazi wawili wamepewa kibali na Allah. Tunapoishi duniani tuwashukuru. Tuwashukuru kwa amri ya Allah. Ndiyo Qur'an inasema katika sura Luqman, anishkuru li waliwalidayka ilayya almasir, nishukuru mimi Mwenyezi Mungu na uwashukuru wazazi wako wawili. Narudia, hautasema mimi namshukuru Allah, wazazi wangu ni binadamu hivyo siwezi kuwashukuru. La, Allah amewapa daraja wazazi, lazima tuwashukuru, kwamba mshukuru Allah na mshukuru Mwenyezi Mungu. Yaani ukishamshukuru Allah washukuru na wazazi wawili, kwa sababu wazazi wamepewa daraja kubwa na Mwenyezi Mungu. Na leo tuna watu tu wanaishi na wazazi wao, na wala Idi hii inakuja, kuna watu wazazi wao wako vijijini, hawana hata namna ya kula chakula cha kufurahia Idi vizuri. Hivi Idi ni kesho, kuna watu wamezaliwa na wazazi wao, wazazi wanaishi maisha magumu sana, maisha magumu, na watoto wao wako hapa Dar es Salaam, wana magari, wana majumba, wao wametekwa na wake zao, hawawatazami tena wazazi wao. Wazee wangu, mzazi, Mwenyezi Mungu anasema wawasaina al-insana biwalidayhi hamalatahu ummuhu wahnan ala wahn. Mwenyezi Mungu anatueleza kwamba nimewahusia wanadamu wawatii wazazi wawili. Lakini hapa angalia mzazi aliyezungumzwa hapa, japo imekuja message wazazi wawili, lakini hapa ametajwa mama. Baba jina lake halijatajwa katika aya hii, katajwa hamalatahu ummuhu, yani mama yako. Alafu Allah akaenda kukuonyesha wewe mama yako amepata dhiki juu ya dhiki, shida juu ya shida, mimba kutoka mwezi wa kwanza mpaka wa tisa, sio kitu kidogo. Mama alibadilisha utaratibu wa chakula, japokuwa alikuwa pendi, alikuwa ni mtu mwenye kupenda kula samaki, lakini ameacha kwa sababu kila samaki kwa ajili yako anatapika. Alikuwa ni mtu akipenda kunywa vitu, kula vitu vya sukari, lakini akila vitu vya sukari anatapika. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya wewe uko tumboni. Allah amewakumbuka wakina mama, akasema wazazi wanawake hapa, akasema mama amepata shida juu ya shida. Mbele ya aya akasema mama amekunyonyesha miaka miwili. Tunaona watu wangapi wanawatupa watoto wao baada ya kuzaa. Amebeba mimba ile, dhiki imempiga vibaya, anafikiri miaka miwili ya kunyonyesha. Hapana, siwezi tena kustahimili miaka miwili. Anazaa, anachukua mtoto anamtupa shimoni kwa kuogopa dhiki, ambayo hii dhiki hiyo ndiye wewe umempitisha mama yako. Na hivi wewe ni meneja, na hivi wewe ni dereva mkubwa hapa Dar es Salaam, na hivi wewe ni superstar mkubwa wa filamu, na hivi wewe ni mwimba muziki mkubwa, unafikiri ya kwamba umejizaa, na leo mama yako umemtupa porini, hauna habari yake. Sisi Wakongomani kuna nyimbo tunaimba, sema sio nyimbo, ni mashairi. Wanasema wazazi ni ngao yako, udumu na kuwaenzi, usikasirike nao, ishi nao kwa mapenzi, wamekulea kwa tabu, shahidi yao ni Allah, ulikuwa kama bubu hata kusema huwezi, ajabu ya maajabu, umekuwa ni adui wa wazazi wako. Wewe ndo adui wa wazazi wako.
Leo wazazi wako wanapata shida mjini, hawajui wale nini Idi, hawana hata zakatul fitri, hawana wa kuwatolea, hawana. Wazazi wako wanadhalalika kijijini, na wewe uko mjini unatembelea Harrier, uko mjini unatembelea Spacio, uko mjini unatembelea IST, na unajirusha viwanja vyote, unajipiga kifua, lakini nyuma yuko mtu ambaye alipata shida juu yako, alidhalalika, alihangaika, na ndo wewe umepatikana. Lazima ukubali kuwafanyia wema wazazi wawili. Na kwa nini ametajwa mama hapa? Mama ni mwanamke mwenye huruma sana, ni mtu mwenye huruma. Dunia nzima ina watu wawili. Ukisema watu ni Adamu na Hawa, yani ndio watu wawili, mwanamke na mwanaume. Japokuwa wenzetu wanaanzaga ladies and gentlemen, sisi tutasema gentlemen and ladies, kwa sababu arrijalu qawwamuna ala nisai, sisi ndo tumepewa power. Lakini pamoja na kupewa power, kina mama wamepewa huruma, wamepewa huruma juu ya sisi watoto wao. Leo angalia hata mtoto wakati anajifunza kusema akienda kwa mama na baba, utofauti unapatikana wapi? Mtoto akiwa anajifunza kusema akienda kwa mama, anaweza akamkuta mama pengine anafua, anachukua jiwe, anamuuliza mama, hili nini? Mama kwa upole kabisa atamchukua mwanaye amwambie, mwanangu, hili ni jiwe. Mtoto atarudi wakati ule ule, atarudi kumuuliza mama swali lile lile, atamuuliza tena mama, hili ni nini? Mama atamueleza tena kwa upole wa hali ya juu, mwanangu, hili ni jiwe. Kisha mtoto atarejea mara ya tatu kwa swali lile lile ya kwamba mama, hili ni nini? Mtoto atamweleza kwa mara, mama atamweleza mtoto, safari ataacha kufua, atakaa pembeni, atamweka kwenye mapaja, atamwambia mwanangu, hili ni jiwe, si vizuri kulitumia, ukimpiga mtu anaumia, na wewe chukua nguo hizi tufue pamoja. Mtoto ataanza kufua kwa uongo, lakini mama tayari amemfundisha. Ngoja mtoto aende kwa baba kwa swali hili hili, ataenda atamuuliza baba, hili nini? Mara ya kwanza baba atamwambia jiwe. Mara ya pili atarudi, baba, hili niambie wewe, nimekwambia ni jiwe, tena usinisumbue. Atarudi mara moja, mama fulani, njoo chukue mtoto wako, nitaua mimi, nitapata kesi, nitapelekwa Segerea. Swali gani? Lakini swali hilo mama ameulizwa mara tatu na amestahamili. Kwa sababu gani? Mama anabembeleza, baba anahamasisha. Mtoto akilelewa na mama peke yake atakuwa lezi, kwa sababu kazi ya mama ni kubembeleza, kazi ya mama ni kudekeza. Mtoto akiwa na baba na mama, huku anapata kubembelezwa na huku anachangamshwa. Kwa lazima uwafanyie ihsani wazazi wawili. Inawezekana upole ulionao mama ndio amekupa, na inawezekana ujanja unaojiita nao hapa mjini wa kupata pesa baba ndio amekupa. Vipi wasahau wazazi wako? Kwa kumalizia eneo hili, Nabii Musa alayhi salam, wa kulukum taarifuna ala anna Musa al-Karim kana yukallimu Allah azza wa jalla wa kallama Allah Musa taklima. Kwa wale watu ambao walikuwa hawaelewi ya kwamba Musa alikuwa anazungumza na Allah sauti kwa sauti bila ya Jibril katikati. Musa siku moja alimueleza Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu, naomba unieleze rafiki yangu wa peponi na hapa duniani. Nataka mimi nimjue rafiki yangu wa hapa duniani na peponi. Nataka nimjue mimi Nabii Musa. Allah Subhanahu wa Ta'ala akamweleza Musa, ikiwa kama unatafuta kujua rafiki yako hapa duniani na peponi, toka nje hapo, maana alikuwa ndani, toka hapo nje. Kijana atakayepita hapo nje mfuatilie nyuma, we mfuatilie tu, usimzungumzishe chochote. Basi Nabii Musa alipotoka pale nje, ule kijana akapita. Ule kijana kwa kupita ule kijana, Nabii Musa alayhi salamu akaanza kumfata ule kijana nyuma. Wakati anamfuata ule kijana nyuma, wameenda kufika mbali, anamuona ule kijana anaingia kwenye nyumba moja hivi, kwa gofu moja hivi, kijana anaingia. Ikabidi Musa asimame kwa mbali, hali ya kuwa anamuona ule kijana wapi anaelekea. Kijana alipofika pale, akaenda pembeni, akachukua mkoba wake, alikuwa na kapu yake. Ndani ya kapu akachomoa nyama. Kisha ile nyama ule kijana akaenda akaanza kuichoma. Kisha kuichoma ule kijana akaichukua ile nyama akaenda upande wa pili. Musa anaendelea kumfuatilia, akaenda, kuna bibi kizee mmoja mwanamke amekaa pale. Yule kijana akaanza kukata ile nyama kwa uzuri, anamlisha ule bibi kizee. Amemlisha ile nyama yule bibi kizee mpaka anamaliza. Musa anaendelea kufuatilia. Baada ya kuwa Musa amemaliza, yule kijana ameweza kumlisha nyama, Musa anaona yule kijana, mama yule bibi kizee anachukua mkono wake na anaweka kichwani juu ya Nabii Musa, juu ya yule kijana. Yaani mkono wa yule mama unaenda kichwani kwa yule kijana. Musa anaona yule mama mdomo wake unacheza kufikiria kwamba kuna anamuombea dua, lakini maneno yale Musa hayasikie. Na hapa ndio Musa akapata hamu ya kujua ule mama anazungumza nini, baada ya kuchukua mkono wake kuweka kichwani ule kijana. Baada ya kumaliza hapo, ule kijana akachukua kapu yake Akambusu mama yake katika paji ya uso, kisha yule kijana akaondoka. Musa akaona pana, akazunguka kwa nyuma, akamuita yule kijana, kisha akamuuliza kijana, akamueleza kwamba mimi nimekuja na kufuatilia njia nzima kutaka kujua ni nini kinatokea. Hakumueleza kwamba nimeambiwa na Allah, alimficha kwanza. Akamwambia wakati nakuja nikakuona unaingia katika hii nyumba, kisha nikaona unatoa nyama unaichoma, alafu kisha unamlisha yule bibi kizee. Kwani yule bibi kizee ni nani kwako? Yule kijana akaanza kulia, akamwambia yule ni mama yangu. Mama yangu ambaye pale unapomuona hana mikono, mama yangu unavyomuona hana miguu. Mimi huwa na kawaida sipati kula chochote mpaka mama yangu amekula. Kwa sababu mama yangu ndiye alinilea mimi katika udogo kwa kunihurumia sana, na mama yangu ndiye amekuwa, sipati kula chochote mpaka mama yangu amekula. Vile unamuona yule kijana, yule mama pale hana mikono hana miguu, alafu ikifika wakati wa mchana naenda kutafuta chakula, naleta kwanza mama yangu anakula ndio na mimi nakula. Hali kadhalika ikifika wakati wa usiku pia naleta. Hiyo ndio imekuwa kazi yangu katika maisha yangu, kwanza mama yangu ale na mimi ndo nile. Kisha Nabii Musa alayhi salam akamuuliza yule kijana, mbona nimeona sasa baada ya kumaliza kula mama yako amechukua mkono akaweka kichwani kwako, kisha akawa anasema maneno ambayo mimi sikupata kuyasikia. Sasa hivi nina hamu nisikie maneno ambayo mama yako alikuwa akikueleza. Yule kijana akasema, mama yangu amekuwa ananishangaza mwaka wa 8 huu au wa 10, kila ninapomlisha chakula mama yangu, yeye amekuwa akiniombea dua. Ile dua alikuwa ananiombea, kinachonishangaza alikuwa ananiombea dua ya aina moja. Akamuuliza ni dua gani? Mama yangu alikuwa anaomba dua, anasema ewe Mwenyezi Mungu, mjalie mwanangu rafiki yake hapa duniani na peponi awe ni Musa mtoto wa Imran. Musa huyu nabii, nikawa najiuliza vipi mimi nitakuwa rafiki wa Musa huyu nabii, nabii ambaye ni nabii wa Mwenyezi Mungu, mimi dhalili hivi naweza kuwa rafiki wa Musa? Nikamwambia mama, nibadilishie dua nyingine, niombee dua nyingine, haitawezekana mimi kuwa na rafiki kama Musa. Yaani mfano leo, unajua masala ya dua jamani, watu msimu mnapuuzia dua. Wewe weka nia kiasi unavyoweza, hasa dua ya mzazi. Unaweza ukasema mimi nataka niombe dua hapa, Mwenyezi Mungu nijalie nipate simu mathalan, inasema mfano, Mwenyezi Mungu nijalie nipate simu kutoka kwa kiongozi wa nchi. Kwa mtu wa kawaida kama wewe unayenisikiliza utaona hii dua haiwezekani. Rais mimi anipigie simu, hii dua haitawezekana. Lakini kwa Mwenyezi Mungu inawezekana. La yusalu amma yaf'alu wa hum yusalun, innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Inawezekana. Sasa Nabii Musa anamueleza, hebu rudia. Anasema mama alikuwa ananiombea dua, anasema Mwenyezi Mungu mjalie mwanangu rafiki yake hapa duniani na kesho akhera na kesho peponi awe ni Musa huyu nabii wako, ndiye awe rafiki wa mwanangu. Musa akaanza kulia, akamweleza, jibashirie dua ya mama yako tayari imekwisha pokelewa na Mwenyezi Mungu. Unayezungumza naye hapa ndiyo Musa, na mimi nilimwambia Allah nionyeshe rafiki yangu nitakayekuwa naye peponi na ambaye nipo naye hapa duniani. Allah akaniambia kaa hapo barabarani, kijana atakayepita mfuate. Hivyo dua ya mama yako imepokelewa. Ni lazima tuache maisha ya umjini. Wake zetu wanatupelekesha sana, tunawasahau wazazi wetu. Wapo watu wamedanganywa na wake zao kuwaambia mama zao ni wachawi. We mama yako angekuwa mchawi ungezaliwa wewe? Wewe ungezaliwa lau mama yako angekuwa mchawi? Si angekwisha kuua ukiwa mdogo? Tena ukiwa mdogo ndio una madini mazuri kwenye masuala ya mambo ya kichawi. Ini lako bado bichi, miguu yako bado bichi, bado mdogo. Mama yako amekulea kwa shida. Leo malipo yake ni kumuita mama yako mchawi. Mama yako anakula vyakula vilivyobaki kwa kupewa na watu, hali ya kuwa wewe mjini hapa Dar es Salaam unatupa vyakula kwenye dasbini. Mama yako anaishi nyumba, mvua ikinyesha anasimama wima, hali ya kuwa wewe umepangisha watu nyumba yako na wengine hawana pa kukaa, na wewe unasema mwezi wa Ramadhani ya kwamba mimi nimefunga, hali ya kuwa mama yako anapata tabu kijijini, na wewe una haki una uwezo wa kumsaidia. Wewe kama uko hivyo, jibashirie kupata adhabu ya Mwenyezi Mungu hapa duniani na kesho akhera. Labda ufanye toba na urudi kumuomba msamaha mama yako. Aya ya pili, anishkuru li waliwalidaika ilayya almasir, mshukuru mimi Mwenyezi Mungu na uwashukuru wazazi wako wote wawili. Aya ya tatu, aqimi swala wa atu zaka, simamisheni sala na mtoe zaka. Umeona? Wewe ukiwa Muislamu ukisema mimi hii habari ya kutoa zaka sikubali, mimi nasali, na ndio tuna matajiri wengi, matajiri wengi ambao wamefikia, maana zaka ina level zake, mashehe wanajua zaidi. Zaka sio kila mtu anaweza kutoa zaka. Kuna tofauti ya zaka na sadaka. Zaka, zakatul mali ndiyo nazungumzia, ni kwa wale watu ambao wamewekewa utaratibu wao. Kuna watu hapa mjini wana uwezo mkubwa wa mali, wana magari, Wana majumba, wana mashamba, wana mamitumbi ya uvuvi, lakini mwaka wa 20 ana mali, hajawahi kutoa zakatul mali hata siku moja. Lakini huyu mtu ukimtazama anasali sana. Ukimweleza habari za zaka anakuambia hapana bwana, mimi habari za zaka usiniambie, mimi nitasali. Qur'ani inakukatalia kwamba akimi sala wa atu zaka, simamisha sala na toa zaka. Ukikubali kusali na ukakataa kutoa zaka, hiyo sala yako ni bure ikiwa wewe una uwezo wa kutoa zaka. Na suala la sala, kwanza muelewe, sala haina dharura. Dharura ya sala ukisahau, ukikumbuka nenda kasali. Dharura ya sala ukipitiwa na usingizi, ukiamka ukishtuka nenda kasali. Bali sala inaweza kupata dharura ukiwa katika sakaratul mauti. Yani sakaratul mauti, uko kwenye ule ulevi wa kufa, hauna akili timamu tena, hapa ndo hautahesabiwa habari ya sala. Wa inna minal muslimina man la yasaluna illa Ramadhan. Na leo tumeona kuna Waislamu wengi Ramadhani hii wamesali sana sana, misikiti ilikuwa inajaa misikiti, hata ukiingia dhuhuri ya Ramadhani, wallahi kuna misikiti unasalia nje, watu walivyojaa. Mashallah. Mwenyezi Mungu tunaomba dua watu wako hawa uwabakishe katika misikiti hii hata baada ya Ramadhani ambayo tunaenda kuimaliza kesho. Kwa nini unakuwa Muislamu wa kusali Ramadhani mpaka Ramadhani? Kuna watu wengine hivi Ramadhani kesho siku ya Idi msikitini wanaagana kabisa na msikiti. Unakuta anamwambia msikiti, bwana hivi msikiti mimi na wewe bwana kwa heri. Hivi ndio Idi tumesali tumemaliza, tutaonana mwakani Ramadhani nyingine. Tena anaweka na inshallah, inshallah Mungu akipenda Ramadhani. Anaenda kwa imamu, hii Ramadhani tumesali vizuri. Sasa Ramadhani ijayo tutakuja tujazie jazie pale. Unajua tena sisi wengine bwana ni Ramadhani mpaka Ramadhani. Yeye anaona ufahari wakati ni ujinga. Ni ujinga uliopitiliza. Kwa sababu unamuasi Mwenyezi Mungu. Mungu hakuamrisha sala kwa ajili ya Ramadhani. Tumeamrishwa kusali vipindi vitano kwa kila Muislamu. Muislamu kusali ni wajib. Ma huwa alwajib? Alwajib ma aujabahu Allahu azza wa jalla alaina. Wajibu ni jambo ambalo Allah amewajibisha kwetu. Ukiacha unapata dhambi, ukifanya unapata thawabu. Ni amri kwa kila Muislamu, lazima kusali, lazima kusali. Angalia Nabii Musa alayhi salam anakutana na mama anapiga kelele, anamuita ya Musa. E Musa anageuka anamuuliza mama ni nini? Ule mwanamke anasema Musa, mimi kuna dhambi nimefanya, faala alayhi min tauba. Vipi, njia gani nitafanyiza hiyo dhambi nimefanya? Nifanye njia gani ili nifanye kupata toba? Kuna dhambi kubwa sana nimefanya Musa. Sasa nielekeze nifanye njia gani ili nipate toba? Musa anamuuliza wama dhambuka, ni dhambi gani umefanya? Ule mwanamke faqalat almar'a, ule mwanamke anasema mimi nimezini na mwanaume kisha nimepata mtoto katika njia haramu. Baada ya kumzaa ule mtoto nikawa najiuliza, vipi mimi mwanamke wa Kiislamu naweza nikazaa na mwanaume ambaye si halali yangu? Ikapanda hasira, nikamnyonga mtoto akiwa na umri mdogo. Hiyo ndiyo dhambi nimefanyiza Musa. Musa akamweleza, toka mbele ya macho yangu, naogopa laana ambazo zitakushukia wewe, zisije kanishukia mimi. Umezini ni dhambi, kisha umeua, dhambi mbili kwa wakati mmoja, alafu nakuja kwangu nikuonyeshe namna gani ya kuomba msamaha. Toka mbele ya macho yangu. Ule mwanamke akaondoka, mikono ameweka kichwani, analia. Ni wapi tena ataenda kupata msaada wa kuonyeshwa namna gani ya kufanya toba? Wakati ule mwanamke anakuja analia, Jibril anakuja anamuuliza Musa, mbona umemfukuza huyu mwanamke ambaye amekuja kutaka kuomba njia kwa ajili ya msamaha? Mbona Musa unaishi na unatembea katika mji ambao kuna watu wana madhambi makubwa kinyume cha umama? Jibril akamuuliza, Musa akamuuliza Jibril, wama yakuna ashad min adhamba ya Jibril, ni nani atakuwa na madhambi makubwa kinyume cha umama? Faqala Jibril akasema, tariku swala, ni mtu mwenye kuacha sala kwa kukusudia, mwenye kuacha sala hali ya kuwa hana udhuru, hana dharura, akaacha kusali. Dharura tumekwisha isema, sio dharura yetu kwa sababu unasafiri kutoka Kigoma kwenda tumewekea utaratibu wa sala safari. Uislamu hakutaka shida. Kwa hiyo umeona ukubwa wa dhambi ya kuacha sala. Kwa hiyo kusali ni muhimu, japo Ramadhani inaondoka tubaki tunasali. Na amali ya kwanza kuonekana siku ya Kiyama. Jambo la kwanza kupewa sisi Waislamu yaumul qiyama, kuonyeshwa, jambo la kwanza ni sala. Elewa, toa sadaka, jenga misikiti, waite miskini, wapange unavyoweza. Kama hausali, sijui mashekhe wanasemaje juu ya ifta hii, ni motoni. Hakuna mjadala. Kwa sababu sala ndio unaonyesha ni kwa namna gani umemshiba Mwenyezi Mungu. Wanawake na mimi nauliza, wewe mwanaume unaisikiliza, unapata ladha gani na starehe gani wewe kulala juu ya kifua cha mwanamke ambaye hamsujudi Allah? Mke wako ni tariku swala, watoto wako wasali, jamaa yako wasali, nyumba nzima hakuna anayesali. We unapata ladha gani na starehe gani ya kulala juu ya kifua cha mwanamke ambaye hamsujudi Allah? Kuna hadithi wanasema ni zajir, Maulama wanasema ni zajir, kwamba bora kuliko kulala nyumba moja na mtu asisali, ni bora kulala zizi moja na nguruwe. Angalia hiyo habari, yani nguruwe hii tunaikimbia na kuilani, ina afadhali kulala nayo kuliko kulala zizi moja na mtu asiyesali. Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa na mtu mmoja anaitwa Aqil. Wakiwa wanatembea, basi mbele ya ule Aqil wakiwa wanatembea, ghafla akatokea jamaa mmoja anakimbiza ngamia. Ngamia yuko mbele, Mtume Muhammad yuko nyuma. Ule ngamia alipofika na kumuona Mtume, ngamia akaenda nyuma ya Mtume. Kisha Mtume akamuuliza Mwarabu, mbona unataka kumuua huyu ngamia? Ule Mwarabu akasema, huyu ngamia lazima nimchinje kwa sababu nimemnunua kwa thamani kubwa. Sasa cha ajabu, nikimwambia nenda anakuja, nikimwambia kaa anasimama, nikimwambia lala anaamka, sina naye faida, ni bora nimchinje nyama yake niuze kwa kutaka nirejeleshe gharama zangu. Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamuuliza yule ngamia kwa lugha ambayo walikuwa wanasikilizana, maana nabii pia amezungumza na wanyama. Ule ngamia akamweleza, siwezi kutii amri ya huyu jamaa kwa sababu huyu jamaa huyu toka amenunua kuniweka katika mji wake, hakuna anayesali katika nyumba yake, hakuna hata mtu mmoja anasali katika nyumba yake. Siwezi kukaa katika nyumba ambayo inashukiwa na laana kila siku naziona, hali ya kuwa mimi ni mnyama ambaye sikuhukumiwa sala, kwa hiyo ni bora niondoke. Nabii akamuuliza yule Mwarabu, huyu ngamia unamuuza kiasi gani? Ule Mwarabu akamtajia. Nabii akamnunua ngamia, kisha nabii akamuuliza ngamia, nenda uishi katika ardhi kiasi unataka, kwa sababu hoja zako ni za msingi, hoja zako ni za msingi, lazima tukubali kusali. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, hizi aya tatu nimetaka tuchangie, kwamba aya ya kwanza tumesema kama mlivyosikia, na aya ya pili tumesema kama mlivyosikia, na aya ya tatu tumesema kama mlivyosikia. Kwa kumalizia, nitoe shukurani kwa ndugu zangu hawa ambao wametualika hapa, tumefanya mambo haya, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amzidishie umri, afya, hikma, na kila unayesikiliza klipu hii muombe dua Sheikh Abu Jadawi, Mwenyezi Mungu amzidishie kila la kheri. Mwenyezi Mungu amzidishie kila la kheri Sheikh Almas hapa Mtoro. Mwenyezi Mungu amzidishie kila la kheri Saimu kwa kutuweka karibu na watu, maana media ni kukaa karibu na watu. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana, wa billahi tawfiq. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.